Aliyevaa mwili, ondoka, ondoka, chimbuye ndani yake, bye bye, kwa jina la Yesu.
Hii ni saa ya kufunguliwa kwako na dada Wajibu, Nabii Oliver Elisha. Nabii Oliver, dada Wajibu, ana majibu ya maswali yako. Una swali? Piga simu namba 0678 429 429 na 0692 370 805. Utahudumiwa kwa saa 24.
Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka kusema na wewe kwa habari ya kuachana na dhambi ili uone baraka za Mungu. Unaamini vitu unavyovifanya vinaupendeza moyo wa Mungu? Kuna watu wengi sana mnanitazama asubuhi ya leo, unatamani Mungu akubariki, akuponye, akusaidie. Uko tayari kuachana na uovu? Mungu anachukia dhambi. Mungu anakataa dhambi. Biblia inasema kwenye kitabu cha Warumi 3 na ule mstari wa 23, kwa sababu watu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake na kuziachilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanywa, apate kuonyesha haki yake wakati huu, ili awe mwenye haki na mwenye kumhesabu haki yeye amwaminie Yesu. Ukimwamini Yesu ukaokoka, ukaacha uovu, ukaacha chuki. Naongea na mtu ambaye unachukiana na baba mkwe na mama mkwe, hauongei nao, na mawifi. Unaongea na mtu mwanandoa mama ambaye umehama chumba. Naongea na mama wa kambo ambaye umeletewa watoto, unawatesa, unawanyanyasa. Naongea na bosi ambaye uko ofisini hautendi haki. Naongea na mtu unayekusanya ushuru sokoni, unataka rushwa ya ngono, rushwa ya vitu, ili watu wakuogope, watu wanashindwa kuishi kwa sababu yako wewe. Mungu akupe moyo mkuu, moyo wenye upendo. Hizo dhambi zote za chuki, uovu uliopitiliza, ukatili. Kuna watu mnanitazama asubuhi ya leo, serikali inapiga vita utekaji, lakini wewe unakubali kutumika kwenda kufanya mambo ya utekaji, mambo ya kwenda kumfanyia dhihaka mwingine, mambo ya kwenda kwa waganga wa kienyeji ili upandishwe cheo, ili mwingine atolewe kwenye cheo. Kumbuka Biblia inasema apandacho mtu ndicho atakachovuna. Unavyopanda wivu, hasira, chuki, tabia, tamaa mbaya kwa watu wengine, unapodhulumu watu wengine, Mungu anachukia. Na ndio maana umeona mapigo yameanza. Kuna mtu unanitazama asubuhi ya leo, mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu, lakini unautendesha dhambi mwili wako, unaunywesha pombe, unauvutisha sigara na bangi, unaupeleka umechanjwa chale kila mahali, unaamini miungu. Mungu hataki tuamini miungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu unanitazama, ulikuwa na kampuni kubwa, sasa hivi maisha yako yameshuka na yameharibika kabisa. Tubu, tengeneza na Mungu. Yawezekana ni dada, kila unapopata ujauzito unauharibu. Yawezekana ni kijana, kila unapotumwa fedha upeleke mahali fulani unaongeza sifuri. Hiyo dhambi hii mbele yako daima. Mungu anachukia mtu ambaye anang'ang'ania dhambi. Kataa uovu, uzione baraka za Mungu. Biblia inasema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Si ufike mahali pa kuchoka, si ufike mahali pa kuona haya maisha siyataki. Ili uweze kushinda dhambi, vaa ujasiri, amini neno la Mungu. Jitenge na marafiki wabaya, jitenge na wale wanaokurudisha nyuma katika wokovu. Kuna mtu mmoja aligeuka kuwa jiwe la chumvi na alikuwa ni mke wa Lutu. Usiwe ni mtu anayeweza kukua kigeugeu. Leo unaongea hivi, kesho unaongea hivi. Nataka niseme na wewe asubuhi ya leo, Yesu ananituma nikuonye we ambaye utendi haki, we ambaye unadhulumu wengine, We ambaye ni mtumishi wa Mungu na unazini na kondoo zako na waibia fedha, we ambaye ni mtu wa kampuni haulipi watu mishahara kwa wakati. Yesu Kristo alitenda haki. Yesu Kristo alipenda watu, aliwavumilia watu. Hebu Mungu akupe roho ya kukataa uovu, kukataa dhambi. We ambaye uko hospitalini lakini hutaki kufanya kazi yako kwa haki, we ambaye ni polisi, mwanajeshi, kwenye idara yoyote ambayo Mungu amekuweka, Bwana anataka uaminifu. Kila unachokipanda utakivuna. Kila ubaya unaomfanyia mtu mwingine, huo ubaya huwa unarudi. Hebu Mungu akupe roho ya upendo, roho ya kujali. Kama unataka uone neema ya Mungu, kama unataka siku ambayo utaondoka katika ulimwengu huu uzione baraka za Mungu, tubu dhambi zako zote na unuie moyoni mwako kuziacha. Bwana anataka utengeneze. Kuna wakati Hezekia alikuwa anakufa, Nabii Isaya anaenda anamwambia, tengeneza mambo ya nyumba yako. Na asubuhi ya leo nataka niseme na wewe ambaye unagombea mali, wewe ambaye unawanyanyasa watoto wa marehemu, wewe ambaye umejikomiti utamlipia huyo mtoto shule na utaki, wewe ambaye umejikomiti utamtumikia Mungu na sasa hivi unataka fedha, unataka mali, acha kwa jina la Yesu. Wewe ambaye unafanya biashara za magendo, ulevi uliokithiri, wewe ambaye unachaji watu mara mbili mbili, haulipi watu mishahara yao, nataka nikwambie ghadhabu ya Mungu imeshawaka juu yako. Acha kuiba wake na waume za watu, acha kwenda kwa waganga wa kienyeji, acha kula rushwa. Pesa unayoitumia unajua kabisa umejenga majumba, unajua kabisa umenunua vitu ambavyo ni kinyume na Mungu. Tubu asubuhi ya leo na utaona neema ya Mungu. Haya mapigo unayoyaona ni kwa sababu ya makosa uliyoyafanya muda mrefu. Bwana anakuita. Biblia inasema, njoni kwangu nyinyi wote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Zaburi ya 103 mstari wa 3 anasema, akuponye magonjwa yako yote, akusamee maovu yako yote, na auponye uhai wako na kaburi. Kaburi linakunyemelea, si kwa sababu hao waliokufa wamekosea sana, ni kwa sababu ya kutokujali hisia za watu wengine. Bwana anataka uanze kuthamini kwanza watu wa familia yako, wazazi wako, watu waliokulea, wadogo zako, mawifi, mashemeji, wafanyakazi wenzako. Adilisha mtazamo wako, uzione baraka za Mungu kabla ghadhabu ya Mungu haijawaka. Mtu wa Mungu unayetazama kipindi hiki, ninaona huruma na ninaona uchungu. Kama utaendelea na mambo ambayo unayafanya, hasira ya Mungu inaenda kuwaka juu yako. Pokea neema ya kuokoka leo. Wakati wa kuokoka ni sasa, na wakati wa kutokucheza na wokovu pia ni sasa. Mungu anakutaka utengeneze. Akamwambia Hezekia, tengeneza mambo ya nyumba yako. Nasema na wewe unayetazama kipindi hiki, Bwana anataka utengeneze. Bwana anataka uache kutoka kwenye ndoa yako. Bwana anataka uache kuwapa watu mimba na kuwatoa. Bwana anataka uache utapeli, wizi, ulevi. Bwana anataka uache uchonganishi hapo ofisini. Pokea neema ya kuokoka siku hii ya leo. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Wako watu katika Biblia walifanya makosa. Mfalme Daudi alizini na mke wa Uria na akamuua. Umeua watu wangapi? Utaendelea kumwaga damu mpaka lini? Hebu Mungu akusaidie, neema yake ishuke kwako. Damu ya Yesu iliyonena mema pale msalabani ilikuwa pia ni kwa ajili yako. Hebu fungua moyo wako, maana dini haiwezi kukusaidia, maana waganga hawawezi kukusaidia, maana dhambi, utaendelea kukaa kwenye dhambi mpaka lini? Pokea uzima ukaishi. Biblia inasema ijapokuwa dhambi zenu zimekuwa nyekundu kama bendera, nitazifanya nyeupe kama sufu. Tubu leo, kataa uovu na matendo mabaya leo, kataa kuonea wengine leo, ili uzione baraka na neema ya Mungu. Alafu hakuna nafsi itakayomuona Mungu kama inaendelea kukaa katika hali ya uharibifu. Mungu anakusaidia na atakuepusha na hawa watu wanaokutuma vitu ambavyo havirudishi utukufu kwa Mungu. Unaamini ya kwamba umepungukiwa na utukufu wa Mungu? Unaamini ya kwamba umehesabiwa haki kwa ukombozi ulio katika Kristo Yesu kwa neema yake? Je, uko tayari kumtegemea Mungu? Biblia inasema kila amwaminie Yesu Hata tayarika. Biblia inasema kila aliyeitwa na Mungu, kila anayeamini jina la Yesu aamini ya kwamba Mungu yupo. Unaamini Mungu anaweza kukuponya, unaamini Mungu anaweza kukusaidia, unaamini Mungu anaweza kukusamehe leo. Kama unaamini, rudia pamoja na mimi maneno haya. Haijalishi ulifanya nini, Yesu anakusamea asubuhi ya leo. Yesu anakuita asubuhi ya leo. Amesema katika Yeremia 33, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyojua. Kuna vitu Mungu anashindwa kukufunulia kwa sababu umeng'ang'ana na uovu, umeng'ang'ana na huyo mtu. Muache aende zake, uone neema na baraka za Mungu. Acha niseme, nikuombee, rudia maneno haya. Wewe ambaye unasema mtumishi wa Mungu nimechoka, unaongea na mimi. Sema pamoja nami, Bwana Yesu, asubuhi ya leo nimetambua makosa yangu. Mimi ni mwenye dhambi. Futa jina langu Yesu katika kitabu cha hukumu. Andika jina langu Yesu katika kitabu cha uzima. Weka makao ndani yangu. Ninamkataa shetani na hila zake zote. Ninakukubali Mungu ndani yangu. Kuanzia leo nimeokoka, nitaishi kwa kukutegemea na kukutumikia. Katika jina la Yesu nimeomba, amen. Kama umeamini, acha niombe na wewe. Na utafute kanisa karibu na wewe. Awe ambaye ulikuwa ushaacha kwenda kanisani kabisa, uanze kwenda kwenye nyumba ya Mungu. Takatifu Mungu, nakushukuru kwa ajili ya nafsi hizi, watetee Bwana. Asante kwa sababu umewasamehe. Asante kwa sababu biashara itaenda, ndoa itaenda, mahusiano yataenda, na kibali kimerejea katika maisha yao. Na wafunika kwa damu ya Yesu na moto wa Roho Mtakatifu. Uwe mzima, magonjwa yakuachie, aibu ikuachie, katika jina la Yesu. Shalom, shalom.
Ana ugonjwa wa asthma kwa jina la Yesu. Uchawi ulioachiliwa, wewe joka uliyevaa mwili, ondoka, ondoka, chimbue ndani yake, bye bye, kwa jina la Yesu.
Hii ni saa ya kufunguliwa kwako na Dada Wajibu, Nabii Oliver Elisha. Nabii Oliver, Dada Wajibu, ana majibu ya maswali yako. Una swali? Piga simu namba 0678 429 429 na 0692 370 805. Utahudumiwa kwa saa 24.